Moja kati ya matukio ambayo yanasikitisha na kuumiza ni pamoja na matukio ya kuuawa na kuuana, na hii hapa tulipo ni katika kitongoji cha Nyamwezi, kijiji cha Igoko, kata ya Isikizi ya wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ambapo hapa tunashuhudia tukio la kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Ali, ambaye huyu anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na wenzake na kisha mwili wake kuufukia msituni kama moja ya sehemu ya kuficha ushahidi. Ali ameuawa na vijana wanaomilikiwa na bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Pascal, ambaye kimsingi walikubaliana kufanya mauziano ya simu, lakini baadaye walimgeuka na kupelekea na kumshambulia na kisha kupelekea umauti wa kijana huyu bwana Ali. Tumezungumza na familia pamoja na uongozi wa eneo hili, na hapa wanatupa uwazi wa jambo hili lilivyotokea na kama familia walivyoshuhudia swala hili. Kutoka Tabora, mimi ni MK Magesa na hii ni Wasafi Media.
Ilikuwa siku ya Jumatano, mimi nilikuwa niko shule. Nimefika hapa nyumbani saa 1 kamili kama kawaida ninapotoka shuleni Dete Sekondari. Kufika hapa nyumbani nikawauliza wenzie, wakadai ameelekea barabara ya CCM kwa Paskari. Ameondoka saa 12:30 akiwa na baskeli na simu mbili. Kwa makubaliano yake yeye hapa mazungumzo ya nyumbani kwamba anaenda kuuza simu kubwa. Alipofika kule sasa hilo saa 12 ameondoka hapa, ina maana tulijua kwamba ni saa 12:30 kaondoka anaenda kuuziana simu kwa Paskali. Tulijua ni amani. Tumekaa wanamsubiria ndugu zake hapa ili waende kwenye mkesha, lakini hakurudi mpaka saa 3. Ilipofika saa 3 ndio tulipoanza kumtafuta kwenye nini? Kwenye simu. Mida hiyo ya saa 3 tunaanza kumtafuta kwenye simu, alikuwa hapatikani, simu zake zote mbili, kubwa na ndogo. Kwa hiyo tuliendelea, baadaye tukawa tunajipa matumaini kwamba yawezekana atakuwa yupo kwenye mkesha au yawezekana atakuwa yupo kwa ndugu kwa sababu bado ni mapema. Kwa hiyo tuliendelea kukaa na kusubiria mpaka ilipofika saa 6 usiku, nikaamka na kwenda kumwamsha kijana ambaye analalaga naye. Bado akanipa majibu kwamba Ali hajafika. Ndipo hapo nikashtuka na kuanza kuwaambia mtoto huyu haijaitokea, tunafanyaje? Tukaanza harakati za kuwapigia simu jamaa zake tujue kama atakuwa yupo kwenye mkesha kwa mzee Petro Agostino Igoko kule. Kweli tulijifanya hizo jitihada zote, jamaa zake wote tuliwapigia simu usiku ule. Kila mmoja alikuwa anadai Ali hayuko nawe. Yaani hajaenda kule kwenye ile mikesha. Ndipo hofu ilipoingia. Kwa hiyo ilipofika saa 12 asubuhi tuliondoka mimi na kijana wangu mmoja kwa moja mpaka kwa Paskali kwenda kupata maelezo mazuri. Tulipofika pale kweli tulimkuta yule kijana ambaye walikuwa wanataka kuuziana simu akiwa yuko shamba, ndo wanaingia shambani kuanza kufanya kazi za kupalilia. Tulipoanza kumhoji yule kijana alianza kutujibu mbovu na kusema kwamba mimi sikuwa naye Ali na siku leo ya 4 sionani naye. Yaani baada ya hapo sasa tulivyokuwa tumeanza kumhojiana, baada ya kukataa tukamtolea ule ushahidi kwamba kuna vijana wamekuona ukiwa naye maeneo hayo, ikabidi akubali yule kijana kwamba ni kweli nilikuwa naye ila nimeachana naye saa 2 usiku Usagali. Akaelekea wapi? Akasema sijui. Ilikuwa mna issue gani naye? Mlikuwa mnauziana simu? Akasema hapana, tuliongea kuuziana simu ndogo ila ni kipindi cha nyuma, mimi hela sina. Aliniambia anauza shilingi 10,000 simu ndogo. Tukamwambia Ali huwa hatumii simu ndogo. Simu hii ndogo aliibeba baada ya kuwa wakiuziana atoe zile laini zake aweke kwenye kale ka simu kadogo, na ile simu ni ya kijana ambaye ni wa hapa nyumbani mkelaji. Baada ya hapo kijana baada ya kumbana sana akasema yule kijana alimsafirisha kumpeleka Kahama. Tukamuuliza Kahama ameondoka saa ngapi? Alfajiri. Namba za simu za yule bosi akasema hana. Unapafahamu kwa bosi? Sipafahamu. Ndipo hapo waliondoka, tuliondoka wote tukaandamana mpaka kituo cha polisi. Tulipofika kule ndipo nilipoanza kuhojiwa, nikatoa maelezo kama haya. Baada ya hapo yule mtuhumiwa alibaki ndani na sisi tukatoka pale kituoni, nikaruhusiwa kwamba nikapewa ile RB Tusaidizane kufanyaje, kutafuta. Kwa hiyo sisi tulitoka pale tukakaa nje na familia tukaanza kuulizana, ni kweli huyu kijana atakuwa ameenda Kahama kwa shilingi 15,000? Tukakosa jibu. Basi na sisi tukakaa familia tukaambizana hapana, tusitegemee kituo cha polisi tu, na sisi tukaanze shughuli ya kumtafuta huyu, atakuwa ameuawa. Kweli baada ya hapo tulitoka kule kituoni mpaka hapa nyumbani, kufika kupaki hizo pikipiki na kuingia mapolini kuanza kutafuta. Ilipofika kwenye majira ya saa 4 usiku ndipo hapo mwelekeo ukapatikana kwamba yule kijana ameuawa na amezikwa porini.
Yule kijana akaadhibiwa kidogo, akatupeleka sasa lile eneo kwa sababu tulikuwa tunalifahamu, tukaona kama mwelekeo ndo ule ule anakoelekea na ndiko alipoenda kutupeleka. Kufika pale akasema ndio hapa. Tukamuuliza hapa ndo mlipomweka? Akasema ndio hapa. Basi sisi kwa sababu tulikuwa tayari tuna uongozi, mwenyekiti wa kijiji. Baada ya hapo hatukuchukua muda, mtendaji akawa amefika, taratibu za kipolisi sasa zikaendelea. Wakati tumeendelea na taratibu za kipolisi kusubiri kwamba sasa tupate ridhaa ya kuona kwamba hapa ndo kuna kijana wetu ameuawa na kuwekwa, basi hawakuchukua muda na wao wakawa wamefika. Wakati huo sasa imeshakuwa kama saa 6 sasa usiku. Walipofika wakasema kwamba kwanza tuhakikishe kwamba kweli ili eneo ndipo huyu marehemu ambao anasemwa sasa kwa sasa ameshakuwa marehemu yumo. Wakasema sawa, basi tukakubaliana. Wakaamuru pafukuliwe. Pakafukuliwa kidogo tu kwa sababu walikuwa hawajapeleka sana hilo shimo. Pakafukuliwa kidogo, kweli wakakuta kuna mwili umo mule. Basi kwa sababu alikuwa amemfukia pamoja na nguo zake, wakauliza kwamba ndio yeye huyu jamani, huyu kijana yenu ambao mnao mtafuta, kulingana na yale mavazi, tukasema ndiye yeye.
Umemzungumza sana Paskari na nataka nifahamu kidogo background ya huyu Paskari, pengine familia yake na yeye mwenyewe wamekuwa wakituhumiwa mara kadhaa kuhusika na matukio ya uporaji na wizi na vitu kama hivyo, ama hili ni tukio lake la kwanza kwa mazingira ambayo umeyashuhudia?
Paskari huyu, kwenda twende kwenye kweli hapa, Paskari huyu matukio kama haya madogo madogo anayo. Matukio haya madogo madogo anayo kwa sababu kazi yake hapa katikati alikuwa ni mtu wa bodaboda. Sasa ilionyesha kwamba akifanya bodaboda alikuwa ana taratibu za kubeba abiria, wakati mwingine akifika anaelekezwa kwamba twende huku, yeye baada ya kuendelea na safari wakati mwingine anabadilisha route, anaenda kufanya, anamfanyia mtu ambavyo anajua yeye. Kwa hiyo ilifikia sehemu hilo akapigwa marufuku kuendelea na neno la nini la bodaboda. Kwa hiyo taratibu za Paskari inavyoonyesha sasa, hizi taratibu alikuwa nazo
Kiufupi hizi kazi kwa Paskari, Paskari sio mgeni kwa hizi kazi,
Paskari. Sasa inaonyesha si mgeni kabisa kwa hizi kazi, na kwa mtindo huo hata huyo kijana alivyompata, labda nielezee kidogo kwa namna alivyompata yule kijana. Yule kijana alikuwa ameiba kijiji jirani, alikuwa ameiba yule aliyehusika kwenye ile tukio, aliyekuwa anauziwa simu, alikuwa kaiba kijiji jirani.
yule aliyehusika kwenye hili tukio.
Sasa kule wakamkurupusha, wakamkimbiza, alikuwa ameiba kama shilingi 130,000 na baadhi ya nguo ya vijana wa kule alikuwa anaishi. Baada ya hapo hawakumchukua muda mrefu, wakawa wamemkamata. Walipomkamata yule bwana hakuwa na makuu, alichukua pesa yake pamoja na zile nguo. Baada ya kumwachia Paskari akaona sasa nafikiri huyu anaweza kawa msaada kwangu, ndipo yeye Paskari akamchukua. Na wakati wanamchukua vile vile 30,000 pamoja na zile nguo, Paskari alikuwepo kwenye lile eneo.
Kwa majina naitwa Michael Clement Bundala, mwenyekiti kitongoji cha Nyamwezi.
Okay, tunataka tufahamu Paskari ametajwa kuhusika sana katika tukio hili. Nini ambacho unakifahamu juu ya Paskari na familia yake na kuhusika zaidi katika matukio kama haya? Na katika hili wewe unadhani Paskari amehusika zaidi katika lipi?
Mimi nafikiri Paskari anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yule kijana yule ni mfanyakazi wake ambaye tunasema ni Paskari ndio bosi wa yule kijana yule ambaye alifanya tukio akishirikiana na mtoto wake mwenyewe Paskari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Pascal anaweza akawa anahusika kwa sababu wale ni watu wake, ni vijana wake anaishi nao.
Na waliwahi kuhusishwa kwenye matukio ya namna hiyo labda?
Yule mtoto wa Pascal inavyosemekana, baada ya kumhoji wananzengo akasema kwamba aliwahi kuiba ng'ombe. Sasa sijajua ni wapi alipowaiba wale ng'ombe na ni kipindi gani kilikuwa. Hapo sina uhakika zaidi.
Okay.
Ndio.
Na inasemekana huyu kijana mwingine ambaye alihusika, mfanyakazi wa Paskali, yeye pia huko alikotoka alikuwa na tabia za wizi na ndio maana akakimbia na kupata hifadhi pia kwa Paskali kama mfanyakazi wake. Hilo unalifahamu?
Kwa ndondoo tu ama tetesi, kwa sababu watu walikuwepo wa maeneo tofauti tofauti, na wasema yule kijana Pascal alimchukulia maeneo ya Usagali Center pale, baada ya kuonekana anatokea kitu kama Magengati kule ambako aliondoka ameiba pesa taslimu, na yule aliyemwibia ile pesa alimfuata akampata pale Usagali. Akajibu kumuuliza, baadaye akampiga sacho, wakaonekana kweli ile pesa aliichukua, ndio wakarudi na pesa yao. Pascal ndio kumchukua kama mfanyakazi.
Kwa majina yangu ninaitwa Ali Isa Mtelela, ni diwani wa kata ya Isikizya. Moja ya jambo ambalo linatuumiza zaidi ni kuona kwamba ni namna gani ambavyo vijana wetu hasa wananchi wetu wanaleta watu bila kufuata misingi na sheria ya namna watu wanapaswa kukaa. Moja ya eneo hilo tumekumbana na changamoto hii kwa sababu kwamba watu wengi wanaokuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kufanya kazi, wanakuja kufanya kazi, lakini wanapaswa wakishafika waripotiwe kwa wenye viti wa vitongoji ambao wanapaswa kuingizwa kwenye daftari la mkazi au daftari la wageni. Lakini kitu hicho wengi wetu tunashindwa kukifanyia kazi na hatimaye tunapata watu ambao hatujui historia ya maisha yao huko walikotoka, na haya matukio ndo maana yanatokea. Lakini kubwa hili lililotokea sisi kwetu limekuwa ni jambo baya ambalo sisi kwa kwetu tunalaani vikali kama viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi. Kwa kweli tunalaani vikali tukio kama hili kutokea, kwa sababu kijana ukiangalia umri wake ulikuwa ni miaka 15 aidha 16. Bado alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa na ndoto zake, lakini amekatishwa ndoto kwa watu ambao tayari walionyesha tamaa ya maisha na hatimaye kufikia katika nafasi hiyo.